Mimi niwapongeze kwa hilo. Wengine na uhakika wataiga, lakini tuseme tu kwamba sisi kama shirika tutaendelea kuunga mikono juhudi wanazofanya wamama hao, kwa sababu ukiangalia ni sehemu ndogo tu sisi tumefanya kama shirika. Sisi ni kama mafuta, lakini wao ni injini, matairi na bodi ya gari. Kwa hiyo tuliweka gari mafuta, wao wakaweka tairi, wakaweka bodi, wakaweka engine na gari inatembea. Basi tuongeze juhudi zaidi, na hivi karibuni nadhani tutakuja sisi kama shirika kuwaongezea nguvu kidogo vile vikundi ambavyo tulikwisha vianzisha kwa kuongezea mtaji kwenye benki zao, ili waweze kuendelea kupata hela kutosha kwenye benki, waweze kukopeshana na wamama waendelee kufanya biashara, ili siku ya mwisho tuende kushuhudia kile ambacho tumeshuhudia siku ya leo.
Upatikanaji wa fursa hasa kwa jamii ya wafugaji, uwezo wa kupata mitaji, ajira, habari, elimu sio sawa kwa wanawake na wanaume. Hivyo umewapelekea wanawake jamii kujiingiza kwenye shughuli hiyo ya uuzaji wa kuni na uchomaji mkaa na kusababisha uharibifu wa mazingira. Kikundi cha Hifadhi Mazingira kinatoa shukrani za pekee kwa shirika la Maasai Stove and Solar na mama yetu Sarah Bank iliyoko wilayani Monduli linalojishughulisha na masuala ya uhifadhi wa mazingira na utoaji wa elimu ya kumwezesha mwanamke kiuchumi ili kumkomboa kimaisha.
Tulikuwa kwenye mazingira magumu, hawa mama walikuwa wanakata mkaa, lakini tangu mmeanzisha shirika la kuwajengea majiko sanifu na mpaka sasa wameanza kuendesha vikoba, mpaka wameanza kunenepesha. Nafikiri ndio kikundi cha kwanza kunenepesha mifugo kwenye kata yangu. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana. Mwaka jana wamenenepesha wakauza wakapata faida, na mwaka huu pia pamoja na mvua kuchelewa, lakini wameanza kununua ng'ombe za kunenepesha. Niseme tu niwashukuru pia kwa muunganiko wa vijiji vyote, kwa kata zote, wilaya zote na mkoa wetu wa Arusha kwa ujumla. Naamini hao watu wa Monduli, wamama wa Longido wanakwenda Monduli, wamama wa Monduli wanakuja Longido. Nafikiri ni muunganiko mzuri kwamba tunaigiana na tunafundishana. Kwa hiyo mkurugenzi, nikushukuru kwamba ni hatua kubwa mno. Hawa ng'ombe msiende kuwauza. Ukitaka kuona faida ya ng'ombe wako, mwache azae. Akishazaa utakula sasa faida kupitia ndama. Lakini ukila mtaji kama alivyosema dada Mesha kwamba ukila mbegu manake hauna cha kupanda tena, lakini usipokula ndama huyu manake tunatarajia mwakani atakuwa amezaa, utakuwa unamla ndama tu moja moja na mbegu inaendelea kubaki.
Shirika la Sara Bank kupitia mfadhili ambao anawezesha wamama hawa amekuwa akiwawezesha kuweza kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, lakini pia kuwapatia mitaji midogo midogo kwa ajili ya biashara ambazo wanazifanya. Lakini kwa asilimia kubwa pia serikali imefanya kwa asilimia kubwa kuweza kuwapatia mikopo katika mfuko wa wanawake uliopo halmashauri, kuweza kuhakikisha pia wamama hawa wanaweza kupata mitaji. Lakini kwa leo tunajifunza jambo kubwa ambao jamii imeweza kuliona kwamba jukumu la kuwalea wajane sio jukumu la serikali wala sio jukumu la mashirika. Leo jamii imeweza kuja, wanaume wenye pesa, wanawake kwa pamoja kuja kusaidia na kuwashika mkono kuhakikisha kwamba wanawawezesha kuweza kupata mtaji wa kuweza kununua ng'ombe ambazo leo tuko hapa kwa ajili ya kugawana. Kwa jambo la kujifunza, ni jambo la kuenzi, ni jambo la kujivunia jinsi ambavyo jamii hasa wanaume walivyokuja na sura mpya ya kuweza kuamini wanawake kwamba wanaweza kufanya jambo, wanaweza kufanya biashara, wanaweza kujikwamua kiuchumi, wanaweza kufanya jambo kubwa wakiaminiwa. Ndio maana leo wamefika hapa wakiwa na pesa kuweza kuhakikisha kwamba wanawawezesha.
Napenda kuwaambia wote kwa ujumla, wanawake tufunge mikanda, kwa ujumla tunaweza. Hili ni jambo ambalo linatugusa sisi wanawake wote. Mimi kwa ujumla ninawashauri ambao ni wana kijiji changu, wanajua hali niliyokuwa naye. Kwa sasa namshukuru Mungu ameniwezesha. Kwa hiyo wanawake kwa ujumla tujitahidi, hili ni jambo nzuri, tumekuja kujifunza Longido, na sisi nitapeleka kule kwetu Nanja, nitaona mafanikio tutakayokwenda kuyatenda.